Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Inaumiza pale rafiki wa siku zote anapoanza kukuonea wivu kwa sababu umepiga hatua fulani, na huyo ni mtu anaye yajua vizuri sana mahangaiko yako na mateso yako uliyoyapitia. Sasa unawaza alitaka ubaki hivyo hivyo au bana? Hiyo ni kote ambao nimeamua ni kuanzishie. Kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, siku ya jana Simba ndipo siku ambao wameweza kuweka historia moja nzuri sana kibongobongo Tanzania. Simba wameweza kushinda dhidi ya mechi ya Al Ahly, lakini pia ukiachilia mbali hiyo hapo wameshakuwa wamefuzu katika robo finali ya mabingwa wa Afrika. Bana, hiyo ni historia ambayo Simba pia wameweza kuweka. Sasa kitu ambacho nimefanya, nimeweza kusogeza kile kitu ambacho kimeweza kutokea na ishi kama zile pale. Bana, katika ukurasa wa Instagram kumechafuka picha za Simba tu na ishi kama zile pale. Yani kwa Simba, kwa Tanzania na hata kwa Afrika Mashariki, hili ni jambo kubwa sana. Sasa tutazungumza kuhusu soka kwa Afrika Mashariki, lakini asante kwa Simba. Lengo ilikuwa kufika hatua ya makundi, na nilisema hili kundi lipo wazi na hatutaishia robo finali, tutafanya kila jambo ili kusonga mbele. Kocha mkuu Patrick Aussems baada ya ushindi ambao uliweza kutokea aliweza kufunguka na kusema maneno hayo hapo. By the way, pia ni kazi ya kocha hiyo, ameweza kuwatingisha robo finali. By the way, chini ya comment section tukamwona Mo Dewji anakuambia we made history today. Of course hii ni historia kinoma noma kwa sababu haijawahi kutokea Tanzania. Lakini kitu cha msingi ni kwamba pia kuna wale washabiki wa wanamuziki, washabiki wa wanamuziki, unadhani inakuwaje? Hapa mimi namjua Mwana FA, kuna akina Ommy Dimpoz waga wanajienjoy sana. Bana, pia vituko vya Haji Manara haviishi. Lakini kama pia ni mshabiki wa Simba, usisahau kutupisha komenti yako chini ya video hii hapa, kama neno hongera Simba ama neno lolote ambalo unaona kidogo lita sina, unajua hata kama ni mshabiki wa Yanga, ushindi wa Simba, ushindi wa Tanzania, bana, ya tuwe pamoja, kwa sababu ni kitu ambacho nchi inatangazwa na tunapambania wote. Hicho ndio kitu ambacho pia nimeona showcase nikusogezee. By the way, pia tukamwona bidada Hamisa Mobetto ameweza kudondoka na mchizi wake ambaye anafahamika kwa jina la Alex, wameweza kujiachia katika viwanja vya mpira kwenda kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly ya juzi, na watu wameweza kusema kwamba imekuwaje tena Hamisa Mobetto na boyfriend wake Alex wameweza kujiachia, inatisha kinoma noma. By the way, wewe unaonaje? Je, Hamisa alivyofanya ni sawa ama anazingua? Je, amefanya kumringishia Diamond ama ni vipi? Kwa sababu tunafahamu Diamond na kipindi fulani cha nyuma design fulani hivi kama alikuwa anajiachia sana mrembo Tanasha Donna na ishu kama zile pale. Wewe unaonaje? Lakini katika ukurasa wa Instagram tunafahamu kwamba pia Diamond ni mshabiki wa Simba kama sijakosea, na pia anashare jina moja kama alivyokuambia Diamond wanavyomuitaga Simba Dangote, anashare jina na timu hiyo hapo. Kwa hiyo kuna kitu chochote ambacho ameweza kaa amefanya, au sio? Yeah, you already know. Lakini tunafahamu kabisa katika birthday yake aliweza kupewa keki na Haji Manara ambayo ilitoka Simba kama happy birthday Simba. Tunalifahamu hilo jambo. Lakini pia tunafahamu Alikiba ni mchezaji ambaye yuko katika timu ya timu gani kama sitakosea, nimeisahau kidogo jamani. Sorry, sorry, sorry. Lakini mtakuwa mnaifahamu. Ni Coastal Union of course. Yeah, nilikuwa nimesahau kidogo. Tunafahamu Alikiba ni mchezaji wa Coastal, inaikuwaje kwaje, na Diamond ni mshabiki wa Simba na ishi kama zile pale, kwa sababu tunafahamu anashare jina. Lakini pia Alikiba leo tunafahamu kwamba anaenda kufanya show pale mjini Perth, yani Australia, na ni kwa mara yake ya kwanza anaenda kutumbuiza katika nchi ile pale. By the way, ameweza pia kuwapanga mashabiki, yani I mean mafans wake wawe tayari na ishu kama zile pale. Bana, nikumbushe tu magoli ya Simba yaliweza kufungwa na Mohamed Hussein na Clatous Chama. Of course hao ndio watu ambao waliweza kufanya Simba kuibuka kidedea. Lakini pia mara ya kwanza Chama aliweza kuwafunga timu hiyo hapo na kuweza kuingia ama kurudi katika mechi hiyo hapo. Alafu mwisho wa siku pia katika mechi ya nyumbani pia wameweza kuwafunga magoli mawili. Bana, hiyo ni hashtag ya Simba ambayo anakuambia nguvu ni moja. Hicho ndo kitu ambacho kimepop up kinoma noma, na nikasema waliofunga magoli pia na yenyewe nisiwa nyime ama nisio na choyo ya kuwapa shout out na issue kama zile pale. Bana, Maulid Kitenge anasema kwamba mwamba wa Lusaka Clatous Chama anaipeleka Simba robo finali. Mahojiano anaipeleka Simba robo finali michuano ya klabu mabingwa Afrika baada ya ushindi wa mabao 2-1 uwanja wa Taifa leo. Hicho ndo kitu ambacho Maulid Kitenge aliweza kusema neno kuhusiana na issue hiyo hapo. Na by the way pia niliona amemposti Mo Dewji na issue kama zile pale. Ila mimi nasikia kwamba kuna issue moja hivi Mo Dewji aliwaahidi Simba wakishinda anaweza kuacha pia ama atawachapia kama 100 hivi. Sasa anahisi wachezaji wa Simba watakuwa wamenona kinoma noma. Bana, kama una rafiki ambaye anacheza Simba labda unamfahamu, na hisi leo atakuwa yuko fresh kinoma noma. By the way, mimi sina cha kusema zaidi, mimi ni kuache tu kutupisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi sina cha kusema zaidi, hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye, ciao.